Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na B Level mtaalam, B Level bar,
Fundi manyumba. Baba Levo.
fundi manyumba mtaalam Baba Levo. Baba Levo bwana naye ameweza kugusia kuhusiana na Paula kwenda shule, kwenda kusoma chuo.
Kwenda kusoma, kwenda chuo. Hatujui chuo cha nini, mifugo, mambo ya urembo. Kwa sababu unajua sivyo watoto wanasoma kwa target kwamba siku hizi kitu hapo ambacho nikifungua nikienda kusoma mambo ya urembo nikirudi tapata hela.
Yaani anaangalia soko la Tanzania linataka nini, anagundua okay, watu wanataka makeup sana bwana.
Chap, tajiajiri mwenyewe. Linataka nini? Kwa sasa hivi nikasoma mambo ya
Wasanii ni wengi, wanaume wanataka makeup, wanawake wanataka apige makeup.
Kwa nikasema mambo ya urembo. Anaenda kupiga mambo ya urembo, akirudi anakuwa anafungua si ni nini Paula's urembo and nini nini hizi.
Jina lipo.
Kwa watu wanakuwa anapiga pesa. Asema sivyo inaonekana Instagram watu wanahakiwa sana akaunti zao. Ngoja nikapiga mambo ya IT, nikirudi niko fresh, wale waliochukua akaunti zao mimi nakuwa nawasaidia. Hivyo anaenda kupiga mambo ya kwao, yote inawezekana, hatujui kaenda kusomea nini, kaenda kusoma mambo ya mapambo ya harusi, mambo ya nini, hatujui. Lakini wengine wanasema kwamba kaenda kupiga nursing nje ya nchi, hatujui lakini kwa sababu sio muonaga zile baada ya kuonekana iko maabara ni nini, si next level, watu wanasema kwamba labda ameenda mwendelezo, ameenda kuamua kwenda kuongeza elimu nje ya nchi, ujuzi zaidi.
Wanasema hivyo watu pia. Kipindi iko field next level. Baba Levo bwana ameweza pia kuzungumzia hilo, tumsikilize hapa alafu tuone maoni ya watu.
Kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo. Tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha.
Baba Levo huyo
Kumbe Rayvanny ndo kagaramika. Rayvanny ndo kagaramika
amelipa mamilioni ya pesa.
mamilioni ya fedha kwenda kumsomesha mtoto, mwanamke wake. Hatari sana. Wao wanawake wako na bahati sana.
Hata Rayvanny kuna historia zile za watu waliosomesha.
Ni sawa kama tu umesaidia. Unajua usihofie kwamba kuna watu, stories zipo sana kwamba kuna watu washasomesha, mwisho wa siku mwanamke kapata mwanaume, nilikwenda ng'ambo kusomesha mke wangu. Unafahamu hiyo ngoma hiyo?
Mke wangu alikwenda ng'ambo kusomea Uingereza.
Kusomea ng'ambo kusoma.
Alipofika airport alikuja na katoto.
Akaja na kanume kafupi kama kikombe.
Nilitamani nilie Kiingereza lakini sikijui.
Kwa lakini sikielewi. Sasa ndo hiyo.
Nikatamani nilie Kizugua.
Kwa Rayvanny asije akashangaa Paula anakuja na katoto. Lakini sasa hiyo isiyo sababu ya kuogopa kumsomesha mtu. Yaani ndio sometimes you sacrifice nje ya nchi.
Alafu yule jamani alienda kusomesha ng'ambo. Alienda kusoma ng'ambo.
Alisema akachukue bachisi degree ya mifugo ng'ambo. Acha nalia mimi. Na yeye yule mzee alikuwa ni msanii aliimba. Rayvanny pia ataimba. Mimi utalia sana lakini tusiombee hayo.
Kuna yule askari pia.
Yule ambaye alimpiga risasi.
Piga risasi.
Kwa maana yeye afu mtoto alikuwa anasomea hapa.
Alafu na akajipiga risasi.
Yeye mtoto alikuwa anasomea hapa hapa Bongoland. Yaani kwa vio tu.
Yaani kila siku alikuwa anaenda kuonana.
Walikuwa wanakutana mara kwa mara, lakini at the end of the day anakuja kumwambia, anamfuata, upo nyumbani? Sema nipo. Nakuja.
Ile naye alikuwa na ujasiri huyo mwanamke.
Anakuja anamwambia, nipo.
Tupo nyumbani.
Sema mimi bana.
Na anakuja hapo.
Mimi bana, lakini naomba utajisikia vibaya. Sijisikii vibaya.
Wewe niambie chochote.
Kweli, utanuna.
Utanuna.
Anakwambia, unajua wanawake piga makofi akishakwambia hivyo. Oh, kweli, are you okay? Sasa, basi relax basi. Usije kachukia lakini. Unaambia kwa mimi nakupenda sasa tununaje? Mimi bana naomba tuachane na mpenzi. Mke nimepata kule chuo. Hapana, hiyo taarifa ni mbaya sana. Usiombe kuipokea.
Baba Levo anasema kwamba kaniambia Rayvanny kaniambia ataoa mke msomi leo kwenye press. Mimi kama msemaji nawakilisha alichokisema boss.
Anoa mwanamke msomi na sio tu kwa wanawake ambao mnajitokeza tokeza.
Msomi.
Yeye anataka mtoto wake mwanamke wake asome, afike mbali, Atakuja
Ijapokuwa wasomi anasumbua, si ndio anakuwa na tu principal wale eti.
Inategemea na pia jinsi mwanamke yupoje toka zamani yupoje. Kwa watu ambao wanakuwa wana principles zao, wamejifanya wamesoma soma nini, anakupanda kichwani kwa sababu hujasoma, lakini inabidi sometime heshima iwepo.
Ukiongea tu kidogo anakuongelesha Kiingereza.
Anakuambia si nini, you know, kwa Kifaransa, kuja kwa Kiitaliania, kwa Kispaniola, alafu unakuwa sio inakuwa sio shikaji.
Mpiga bunduki.
Kwa hiyo Rayvanny kaamua kujitoa pesa amsomeshe. Hapo nikamwambia kaweka hazina, kaweka akiba kwamba ipo siku hata kama wameachana afu ameishiwa pesa.
Atatamani aliye Kiingereza lakini hakijui.
Atalia hadi Kiganda lakini akipandi.
Siku atakaposhuka Paula na kajamaa kafupi.
Shuka na bisho. Nashuka na bisho limoja hivi limejaa kifua ma six pack nini, alafu manywele yote lizungu, alafu na katoto kao linakasuma kwenye kale katroli kale kwa watoto. Rayvanny na zile nywele zake anazowekaga zile za Kiafrika zile tambi zile. Atalia pale pale airport, atatamani apasuke, atachanganyikiwa, lakini si atuombee, tunaombea mema wa kijana wetu.
Huyu hapa anasema kwamba je, au kwamba aje aniulize mimi nini maana ya kusomesha mtu.
Mwisho wa siku atamkuta.
Aje aniulize mimi.
Nakana jamaa alikuwa anatoa vya dada huyu.
Huyu hapa anasema ni sawa na kujenga nyumba ukweni.
Ai, kweli. Kweli sana.
Sio kufanya upumbavu. Nakushauri.
Unawajengea wakwe ule upendo sana.
Umejenga nyumba ukweni.
Jengee nyumba niamini kama mimi ndo, alafu na mwisho wa siku mwanamke anakuja na tuachane. Ile nyumba inakuwa huwezi kuiuza. Tulikwambia ujenge baba. Baba baba usiki chochote baba. Baba mtoka.
Ni sawa na kujenga nyumba ukweni.
Ni sana kulima shamba la miwa karibia na shule. Yaani kusomesha mtoto
Aila ni pale kama anasomesha amecheza patapotea.
amelipa mamilioni. Baba Levo amesema kalipa mamilioni, mamilioni.
Hapo akacheza patapotea.
Yote yanawezekana ndugu yangu, lakini kikubwa yani unajua kitu ambacho utakuwa unakifanya, kwa sababu hizo mifano zipo, nakwambia mimi nalipa ada, lakini kusije kawa kama wale ambao tunalipa ada afu mwisho siku unakuwa unamwambia kwa unaniambia ada yako acha acha.
Unakuwa unagusia.
Sijamaanisha hivyo, maana tuongee mambo. Kwa hiyo ukishafika kule China utafanya nini?
Anasema
Unabidi uhamishe mada haraka haraka, mtoto ameshaanza kumind. Mapenzi haya, mapenzi mapenzi kweli.
mapenzi mapenzi. Kwa sasa kwamba ametumikia sana ada yake jamani, aende tu shule. Haya maisha ni changamoto kwa kweli. Unahisi analilia nini? Wameingia sasa kwamba kila mtu amesoma kwa mazingira yake, acheni wivu wa kipumbavu. Kwa sasa kwamba hadi unamjua kwa sasa kwamba hakuna wivu wala nini, let her enjoy, it's her time bwana. But anasomeshwa na Rayvanny na hiyo ada Paula kaitumikia kisawasawa.
Kwa maana yake muda leo spendi na Rayvanny kwa ni halali alipiwa ada.
Kwamba kabla Rayvanny hajatoa ada.
Watu wana mambo. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanafanya biashara. Hebu acheni hizo bana. Wale ni wapenzi bana. Wale ni mtu na mpenzi wake, mtu na ambao baadaye Mungu akiwabariki anakuja kuwa mke na mume. Kwa unaposema kwamba hiyo ada kaitumikia vizuri sana na kwa unamkosea.
Anasema pale hamna msomi kaka, tumepigwa. Huyo sasa kwamba du ajikinge tu asije akazagamuliwa huko. Umeingia sasa kwamba pumbavu zako Mwijaku na Baba Levo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.